16:18. Naendelea na somo linalosema kanisa lililojengwa mwambani. Kanisa lililojengwa mwambani. Mathayo 16:18 ambayo ni andiko letu kuu, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hapa ndipo mara ya kwanza neno kanisa limetajwa katika Biblia. Ndipo mara ya kwanza. Yaani soma kote hapa ndio Yesu anaanza kutamka neno kanisa. Baada ya hapo yakaendelea kutamkwa huko mbele. Na hapa anapotaja kanisa, anaanza kutaja kanisa na mpinzani wake. Anataja kanisa na malango ya kuzimu. Lakini anasema ili kanisa ili liweze kuyashinda malango ya kuzimu, anasema lazima lijengwe kwenye mwamba. Na wewe ndiye Epafra, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alafu anasema kwa nini alijenge? Kwa sababu malango ya kuzimu hayata nini? Hatalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sema kanisa lililojengwa mwambani. Na leo, wiki jana nilikuonyesha kanisa lililojengwa mwambani linaweza kushindana na falme zile nilizokuonyesha. Na juzi nilikuonyesha kwa kanisa lililojengwa mwambani lina umoja na lina nguvu na lina utukufu wa Mungu. Leo nitakuonyesha kwa kanisa lililojengwa mwambani linaamini katika matendo makuu ya Mungu, ishara na miujiza. Kanisa lililojengwa mwambani linaamini katika matendo makuu ya Mungu, linaamini katika ishara, linaamini katika miujiza, linaamini katika maajabu, linaamini katika supernatural. Haleluya. Kanisa likishapoteza uwezo wa kuamini kuwa yuko Mungu anaweza kutenda miujiza, hilo kanisa limeshapotea. Limeshapotea. Kanisa linaloamini katika elimu tu, linaloamini katika ujuzi tu, linaloamini katika pesa tu, haliamini katika nguvu ya Mungu, hilo kanisa limeshapotea. Maana kanisa ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu si juu ya maneno, ni katika nguvu za Mungu. Sema amina kama unaelewa pale. Na huyo kanisa ni wewe. Sasa kama wewe uamini katika miujiza, wewe sio kanisa, wewe ni kitu kingine tu. You should believe it. Lazima uamini. Kwa hiyo kanisa lazima liamini katika matendo makuu ya Mungu, katika ishara, katika miujiza. Nataka nikwambie ishara na miujiza haikuanzishwa na Yesu Kristo. Ishara na miujiza ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Tangu kitabu cha Mwanzo, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Mungu akafanya muujiza. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, na Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Iwe anga, ikawa anga. Iwe asubuhi, iwe jioni. Mungu akaona kuwa ni vyema. Siku zote muujiza unaita kitu chema, tunakifurahia. Kwa hiyo kulikuwa na muujiza, na muujiza namba moja ni Mungu kuleta nuru katikati ya giza, katikati ya ukiwa. Kwa hiyo miracles, miujiza na maajabu hayakuanza Agano Jipya. Miujiza na maajabu yalianza tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu wa mwanzo wa miujiza ndio Mungu wa mwisho wa miujiza.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Ujue unakuwa vile wewe unavyoamini. Ukiamini kuwa Mungu anaweza kunibariki, atakubariki. Kuna mtu anaamini katika manguvu, kupambana. Sawa, pambana, hatujakataa, hiyo ni bidii, na bidii sio mbaya. Lakini katika bidii pia ongeza na kiroho.
Amen.
Hivi wewe utampendaje Mungu ambaye hafanyi miujiza? Yaani wewe ni kutokana na elimu yako na juhudi zako ndio maana unaishi. Hakuna siku kuna muujiza umetokea maishani. Hivi kwa unaweza kumpenda huyo Mungu? Haiwezekani. Sema nakataa kuwa kimwili. Sema tena nakataa kuwa kimwili. Wewe mwanadamu ulivyoumbwa, umeumbwa kwa muujiza. Ndiyo kiumbe kilichoumbwa kwa miujiza kuliko viumbe vyote. Kwa Kwa hiyo Mungu alipomaliza kuumba nchi na mbingu, Mungu akamuumba mwanadamu. Biblia inasema wakakaa kikao mbinguni, wakasema na tumfanye mtu. Can you imagine? Wewe ni matukio ya kikao kilichokaa mbinguni. Mwambie jirani yako, wewe ni matukio ya kikao kilichokaa mbinguni. Usijichukulie poa. Heaven set for you. Mbingu ziliamua kujadiliana, kufanya mazungumzo, kufanya mjadala, kufanya kikao cha halmashauri ya mbinguni na kutoka na azimio la aina gani ya kiumbe ambacho hicho kitafanana na Mungu, alafu kitatawala vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba siku tano. Wakasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sasa kama huyo ambao umechukua mfano wako aliumba mbingu na nchi kimiujiza, kwa nini wewe ambaye amekuumba kwa sura na mfano wake usitende miujiza? Bwana Yesu asaidie sana. Katika kile kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14 inasema wazi ya kuwa sisi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana na ya kutisha. Ujue hadi simba anatamani kuwa kama wewe. Litembo na ukubwa wake wote anatamani kuwa kama wewe. Wewe hapo mwanadamu ndio unaweza kutawala kila aina ya mnyama. Haijalishi kiwango chake cha matisho, lakini kwa sababu ya kiwango cha utashi na ufahamu ulionayo, unaweza kukaa na huyo tembo ukamlea tembo kuanzia mtoto afu akakutii. Unaweza ukamuita wewe Tembo Juma njoo, na akaja. Kuna ule nyati alikuwa anaitwa sijui nyati nani yule aliyokufaga kule alikuwa maarufu na kifaru. Unaweza ukamtembea jina na akaja na asikuzuru kabisa. Kwa sababu hicho kitu Mungu amekiweka ndani yetu sisi. Sisi ni viumbe vya maajabu na viumbe vya miujiza. Unaweza ukaniongezea sauti kidogo, natumia nguvu nyingi. Bwana Yesu asaidie sana. Niko na watu mahali hapa. Ngoja nikwambie, Mungu akaendelea kufanya miujiza na miujiza. Miujiza mikubwa ipitayo akili. Mnakumbuka enzi za Nuhu, Mungu akafanya miujiza. Kwa mara ya kwanza safina iliundwa na ikatembea juu ya uso wa maji. Dunia nzima ilijaa maji, lakini safina haikupenyeza hata maji. Mungu aliachilia maarifa na ufunuo kwa Nuhu, namna gani ya kufanya, namna gani ya kutenda. Mungu anaweza kuachia ufunuo ambao hakuna shetani atakaouangusha katika maisha yako. Yesu asaidie sana. Sema kanisa lililojengwa mwambani linaamini katika matendo makuu ya Mungu, linaamini katika ishara, linaamini katika maajabu. Kama umekaa na jirani yako mwambie, hebu uwe mtu wa matendo ya miujiza. Na unaweza kutengeneza, you can be a creative, kutengeneza muujiza kwenye biashara yako, unaweza kutengeneza muujiza. Yesu atusaidie sana. Wakaja manabii wakatenda miujiza ya kutisha, wakashusha moto, wakafanya miujiza, bahari ikapasuka, watu wakapita kwenye nchi kavu. Hiyo yote si miujiza? Sasa wewe unawezaje kupita bahari ya Shamu bila muujiza? Bahari ya Shamu hauwezi kupita, hauna chombo cha kusafiria, hauna nini, unawezaje kupita? Elisha na Eliya wakapita kwenye mto Jordani uliokuwa umejaa kupitia vazi. Eliya akachukua vazi lake akapiga maji, maji akagawanyika, wakapita Yeriko. Baadaye Elisha akasema kumbe formula hii inafanya kazi. Naye alipopata upako mara mbili akachukua ile vazi la Eliya akapiga maji, maji akagawanyika. Sasa nadhani ile siku bila muujiza, hivi kweli Elisha angevuka upande wa pili? Alafu huyu Mungu alipotenda huo muujiza, kwa nini gani asingeacha ile njia ikae vile vile ili Elisha aje kupita? Lakini sasa Elisha na wewe kwa sababu umeona, na wewe sasa tena muujiza. Mungu na sisi ni watendakazi pamoja katika kufanya miujiza. Mungu hapendi kukupa chakula kwenye sahani tu, anataka nawe ushiriki katika kutenda miujiza.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Sasa Yesu ambaye anasema hilo kanisa limejengwa katika mwamba, Ili malango ya kuzimu yasilishinde. Ngoja nikwambie, malango ya kuzimu, moja kati ya kitu ambacho unapigana na kanisa ni kuondoa nguvu ya miujiza makanisani, alafu na kuwaleta watumishi wake shetani na kuwapaka mafuta, alafu watu wengi wakaenda kwa sababu wanaamini kuwa Mungu anatenda miujiza, wakaenda huko, lakini mwisho wa siku sio miujiza ya kweli. Kwa hiyo watu wanakonektiwa na madhabahu za kuzimu kwa sababu wameenda wamepata miujiza feki. Mwisho wa siku mtu anaweza akaenda huko kwenye kuombewa, ndo akafa huko huko, ndo akaibiwa nyota yake huko huko, akaharibiwa maisha huko huko. Sababu kwa shetani lazima ulipie. Nothing come free to the devil. Kwa hiyo kanisa la kweli, watumishi wa kweli wamepigwa kiroho. Nguvu ya kuaminika na nguvu yao wenyewe kujiamini kutenda miujiza, wanaogopa. Tukifanya hivi tutaambiwa nasema Freemason. Kama kuna fake kuna original. Sema ndio. Kama kuna fake kuna original. Kwa hiyo Yesu kama mwamba ambao kanisa limejengwa juu yake, alikuwa ni mtu wa ishara na miujiza. Na si tu alikuwa mtu wa ishara na miujiza, yeye mwenyewe alikuwa ni ishara na alikuwa muujiza.
Yes.
Unatakiwa kutoka katika level ya kutegemea ishara na muujiza na wewe mwenyewe kuwa ishara na muujiza, kwa sababu wewe mwenyewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya maajabu na miujiza. Sijui kama unanielewa vizuri. Yesu alifanya maajabu yasiyo na hesabu hadi akashindwa kuandika kwenye vitabu. Hivi unajua ya kwamba Yesu angeandika mambo yake yote, vitabu vya dunia visingetosha? Na usiniambie pastor hiyo unazungumza wewe theology. Imeandikwa katika Yohana 21:25. Biblia inasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu. Sema aliyoyafanya. Sema tena aliyoyafanya. Haisemi kuna mambo mengi Yesu aliyoongea. Anasema kuna mambo mengi ambayo Yesu ameyafanya ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Wewe unadhani ya kwamba Yesu tu ametenda hiyo miujiza michache ya kwenye Biblia? Biblia inasema vitabu visingetosha hata kuujaza ulimwengu, visingetosha. Wewe unaona ulimwengu ulivyokuwa mkubwa hivi, alafu Biblia inatuambia vitabu vya matendo ya miujiza ambayo Yesu ameifanya isingetosha. Sio maneno aliyoyaongea, miujiza ambayo ameifanya. Sema kama Yesu alifanya miujiza ya kujaza ulimwengu
Kama Yesu alifanya miujiza ya kujaza ulimwengu
na vitabu visingetosha kujaza ulimwengu,
na vitabu visingetosha kujaza ulimwengu, mimi naomba nifanye muujiza,
mimi naomba nifanye miujiza nijaze hata kabati langu tu kwa miujiza itakayoandikwa.
jaza kabati langu itakayoandikwa.
Yesu asaidie sana. Hivi unajua ndugu zetu wa Roman Catholic, watakatifu wengine aitwa mtakatifu fulani, eti alifanya muujiza mmoja tu akapewa cheo cha utakatifu. Wanajua wale tuliotokea huko, si ndio? Yaani alifanya muujiza mmoja au miwili, lakini ameitwa mtakatifu fulani, alifanya muujiza na wana uheshimu. Huo muujiza mwingine hata mimi nilishafanya mara 7. Nilishapita.
Hatukuiti mtakatifu.
Lakini mimi hamniiti mtakatifu. Ndio ujue kwamba level tulishapitaga huko, tulishatoka kwenye utoto. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya ambayo yangeandikwa, mwandishi Yohana anasema nadhani yasingalitosha, nadhani yasingalitosha. Can you imagine? Alijifikirisha akasema hivi, hapa nitumie neno gani? Akasema nadhani yasingetosha, nadhani yasingetosha. Sema ninaamini katika miujiza, naamini katika ishara, naamini katika maajabu, maana nimejengwa mwambani. Haleluya. Unajua kuna Wakristo hawaamini katika muujiza kabisa, na wanajiita Wakristo. Si juzi mliona juzi maneno kwenye mitandao huko, mchungaji mmoja akasema alipuliza gesi ikajaa. Gesi ilivyojaa akapika sijui wiki kadhaa, watu wakamuinukia kila upande wa mitandaoni. Hichi kizazi kina mfano wa utauwa, lakini kinazipinga nguvu za Mungu, zinakataa nguvu za Mungu.
Kweli.
Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kutenda chochote.
Ndio.
Aidha kadanganya au nini, lakini mimi ninachoamini Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale. Kama Mungu anaweza kufanya zaidi ya unayoomba na unayowaza, hivi anaweza kushindwa hicho unachokifanya wewe kupuliza mtungi? Mbona mimi nimeshawahi kuona miracle money? Mbona mimi mwenyewe nimeshashuhudia account iliyokuwa na shilingi 100, si iliyokuwa na shilingi 20,000, nikaenda ikawa na shilingi 80,000. Na hakuna statement yote ya benki nimechukua kuangalia nani katuma, hamna. Na last statement ni 20,000. Ilikuwa account ya baba yangu, na mimi nilikuwa natafuta hela ya kwenda kwenye semina. Na mzee akasema sina hela, wakati naenda kumchukua hela yake 20,000 kwenye benki nimlipe vibarua. Mungu akatenda muujiza. Nikashangaa hivyo 80,000, na sijui akili gani ile ndio kubonyeza 80,000. Ikatoka na bado likawa salio lingine 20,000. Nikampelekea mzee akasema hizi hela nani kanipa? Kwa sababu yeye mwenyewe anajua bank statement na amesha staafu na ndo account ambayo alikuwa anaitumia kwa ajili ya mshahara. Kwa hiyo hamna kusema labda kuna mtu kamwekea, hamna. Miracle. Nikapata hiyo hela nikaenda kwenye semina. Nikamwambia mzee hii hela ya kwangu. Kwa sababu mimi nishakwambia habari za semina. Niachie mimi niende kwenye semina huko mjini. Yesu atusaidie sana. Ni sawa alivyokuja hapa na angewapeni ushuhuda huo. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kuruhusu malaika zake weke pesa, hivi amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Hivi unadhani kwamba Mungu siku atashinda kukuingizia kahela kwenye zile pesa ambapo akajulikani palipotoka?
Inawezekana. I trust.
Shida yako hujajengwa mwambani, hiyo ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu leo hii vitu kidogo tu wanakijadili kwenye mitandao kwa sababu na they are Christian, ni Wakristo. Wanasimama hawa watumishi waongo sana, waongo sana, waongo sana. Kwanza ngoja nikwambie, ishara na miujiza sio za watumishi. Tatizo mmeweka macho yenu kwa watumishi na ndio maana mnapigwa vitu vizito. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hajasema na wachungaji wala na mitume wala manabii. Kwa hiyo umejiloga mwenyewe. Leo ninataka kanisa lile lililojengwa katika mwamba liinuke tena, lianze kutembea katika miujiza, katika ishara, katika maajabu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa baada ya Yesu Kristo vitabu vyake havikutosha, Matendo ya Mitume, wakaanza mitume kufanya maajabu. Na mitume walianza kufanya maajabu kabla Yesu hajaondoka. Lakini Yesu alivyoondoka, walipopokea ile button, kijiti cha utume, wakafanya maajabu. Biblia inasema walifanya maajabu yasiyo na hesabu. Kwa mikono ya mitume Mungu alifanya miujiza isiyo ya kawaida. Sema miujiza isiyo ya kawaida. Sema mimi ndio yule mtu wa miujiza isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Kanisa limepigwa, halielewi miujiza, mwaka hadi unaisha, hata pepo tu hajatoka kanisani. Una miaka 20 kwenye wokovu, hujaanza kumponya mtu kichwa anaumwa. Akiumwa ambia panado ziko wapi? Nikukimbize hospitalini. Wewe nani aliyekuloga? Hospitali wanatibu, lakini Mungu anaponya papo hapo bila kutumia any medicine. Fanyia kazi imani yako. Ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Sasa unaamini kitu gani? Fanyia kazi imani. Fanyia kazi imani. Mtu anasema anaumwa, mwambie hautaumwa. Baada ya sekunde 5 hapa, baada ya dakika 5 nitakuja kupitia hapa, utakuwa mzima na tutaenda sokoni. Hapo anashangaa kweli, baada ya dakika 2 nini siku kimetokea, si ubaridi ulipita kwenye mguu. Ngoja kwambie, Mungu anapenda kuyaheshimu maneno yako ili kuyathibitisha. Ila wewe umeogopa kuyasema, na Mungu hawezi kufanya kama usiposema. Kwa sababu Mungu alifanya kwa kusema, iwe ikawa. Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako usilogwe na shetani, hata kutokuamini miujiza. Bwana Yesu asaidie sana. Wewe ukiumwa kidogo unakimbia, mafua tu unakimbilia hospitali. Basi fanya hata mazoezi kama uamini basi miujiza, hebu basi fanya mazoezi basi. Hayo mafua yaondoke. Usinywe sana dawa kila siku. Utakuja kuumwa magonjwa ya figo. Wewe kila kitu dawa, kila kitu dawa, kila kitu dawa. Na umeokoka, hujawahi kuexercise imani. Shika hicho kichwa kinachokuuma, kiambie utapona leo. Na leo nitaenda kwa shughuli zangu, hutanilaza hapa kitandani.
Fanya hilo tukio la imani alafu uone kama Mungu atatenda. Bwana Yesu asaidie sana. Siku moja watu walitegemea kuona Paulo akiwa anakufa kwa sababu yameng'atwa na nyoka. Nyoka alikuwa anamtembea mkononi, alafu Paulo hana hata habari. Paulo anajua kwamba imenipasa kwenda Rumi. Hapa niko njiani, siwezi kufia njiani. Lazima nitimize safari. Hata huyu nyoka aje. Nyoka akatembea, Biblia inasema akamtukusia kwenye moto. Yule nyoka akafa. Watu wote wakaja kushangaa, wakasema bila shaka huyu ni Mungu. Hadi wakampa cheo cha Mungu. Yawezekanaje mtu akatembewa na nyoka swila alafu asimuue? Unaona kiwango cha imani alichokuwa nacho Paulo, ya kuwa nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, lakini hizi nyoka na nge haziwezi kunizuru. Sasa mimi sisemi ufike hiyo level, lakini basi ufike hiyo level ya kawaida basi. Level ya kukemea tumbo likuachie lisiume, level ya watoto wako wakiumwa, level ya watoto wako wakifeli unaekea mkono, ambia kuanzia safari hii utapata A. Yaani uanze hiyo level basi.
Amen.
Ili wokovu wako unoge. Miujiza ni kachumbari katika eneo la wokovu, inaleta ladha katika maisha yako. Wewe Januari tu Disemba huna muujiza. Hiyo ni hatari sana katika imani yako, utakufa kiroho. Sema ndiyo pastor, unaniambia vyema. Ishara na miujiza ni agizo kuu, sio ombi. Umeagizwa na Mungu kufanya miujiza. Sema Mungu ameniagiza kufanya muujiza. Alafu mwangalie jirani yako, umefanya miujiza mingapi hadi leo? Unasema pastor, that is true. Unajua watu wengi wanajua agizo kuu ni lile la kwenda ulimwengu kote kuhubiri injili. Haijakamilika injili pasipo miujiza. Ngoja nikuonyeshe agizo kuu katika kitabu cha Marko sura ya 16. Nitakuonyesha mambo kadhaa, sitataja yote. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 20. 15 agizo kuu linaanza, linasema enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili. Ukisoma hapo 17 kuna ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anasema hapo wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Ujue Mungu hajatuambia tuombee wagonjwa. Mungu kasema tuwapoze wagonjwa, tuwaponye. Kuombea wagonjwa ni sentensi iliyotengenezwa na watu wasioamini nguvu za Mungu. Na sisi kama kanisa tukaichukua, tukasema naenda kuombea wagonjwa. Naenda kumwombea yule mwenye mashetani. Aliyekuambia mashetani anaombewa nani? Mashetani tunayatoa, toeni pepo. Cast out the devil. Hujaambiwa uombee. Kwa hiyo ukiona mtu ana mashetani unasema sasa, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu wa rehema, mkumbuke huyu. Hayo ni maombezi. Ni kumwambia wewe shetani uliyokaa ndani ya huyu mtu mtoke mara moja. Full stop. Unajua kiwango kile tutakachojielewa ndio kiwango cha utendaji wa Mungu. Sasa sisi tumeanzisha vituo vya maombezi, maombi na maombezi. Ukienda huko ndo unapakazwa masizi, unanywesha matakataka, kila kitu utafanywa wewe kwa sababu ya level yako ya ufahamu imekuwa ndogo. Una chupa kama zote nyumbani kwako. Watu wakikuuliza, haya. Sasa hizo ishara, watu watakunywa vitu vya kufisha, watasema kwa lugha mpya, watakula vitu vya kufisha vitawasuku. Ukisoma mstari hapo unaendelea hapo huko mbele, anasema wale watu 20 wakatoka wakaenda kuhubiri Injili. Misi waliopewa agizo kuu sio tu kwenda ulimwengu kuhubiri Injili, anasema hiyo Injili lazima iambatane na ishara na miujiza na uponyaji. Alafu mstari wa 20, wakatoka wale watu wakaenda kote kote vijijini na vijijini wakihubiri hiyo Injili. Biblia inasema na Bwana akatenda kazi pamoja nao. Sema Bwana tenda kazi pamoja na mimi. Hawa watu walipopewa agizo wakasema tunaenda kufanya. Wakatoka wakaenda. Walipoenda Mungu akasema mmeshatia agizo, basi nitatenda kazi pamoja na nyie. Kama uchukue hatua ya kumwombea mgonjwa, Kumwekea mkono na kuamuru apone, usije ukajua Mungu ataponya. Mungu tu kwa kudra zake, kudra za Mwenyezi Mungu. Kudra, aliyekuambia Mungu anakudra nani? Ni mapenzi ya Mungu kuponya. Andika hiyo. Na kutenda miujiza. Ni mapenzi yake, sio mapenzi ya kusadikika, ni mapenzi makamilifu. Unasema pastor, kivipi ni mapenzi yake? Mnakumbuka mtu mmoja akamfuata Yesu, akamwambia Yesu, ukipenda waweza kunitakasa. Hivi unamwambiaje Yesu akipenda aweza, wakati kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ule mwovu Shetani? Unadhani vipi ya kuwa Yesu hapendi kukuponya? Unadhani vipi ya kuwa Yesu hapendi kukubariki? Unadhani vipi ya kuwa Yesu hapendi kukutendea miujiza? Hizo ni akili zilizodogeshwa na Shetani. Leo uamke tena katika jina la Yesu, uanze kuamini katika miujiza. Ukipenda waweza kunitakasa, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamjibu neno moja, nataka, takasika. Nataka.
Sio tu napenda.
Sio tu napenda, ninataka. Yesu anataka kukutakasa. Yesu anataka kukuinua. Yesu anataka kukutendea miujiza. Yesu anataka kubadilisha historia ya maisha yako, lakini mwenyewe umegoma. Yesu anashindwa kukupa anachokitaka kweli. Ila muda mwingine tu sisi wenyewe tumeresist nguvu ya Mungu katika maisha yetu kwa sababu ya kutokuamini. Sema ni mapenzi ya Mungu makamilifu mimi kuponywa, mimi kufunguliwa, mimi kuwekwa huru. Sasa Mungu mwenyewe, pasta niombe tu. Mungu akijisikia kuniponya basi ataniponya. Mungu akijisikia, ndivyo alivyo mponyaji, sio akijisikia. Biblia inasema Mungu akafanya kazi pamoja nao. Hiyo 20, akalithibitisha lile neno. Kwa hiyo kama unahisi kuhubiri injili ndio agizo, injili huwa inathibitishwa na ishara na miujiza. Ngoja nikwambie tena, kizazi tulicho nacho hichi hakitaki injili za maneno, zinataka injili za kuona. Mtu aseme, hey, nimepata muujiza. Mwingine anasema kama alitendewa Mama Neema na mimi nitatendewa. Anakuja mwingine ashuhudia, Mungu kanifa. Ndio muda mwingine tunaweka sessions za shuhuda ili mtu mwingine tu ajengeke imani, kwa sababu watu wengine hawezi kuliamini neno, anataka kuamini shuhuda. Mungu akalithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo unapotamka neno la uzima kwa mtu, Mungu atalithibitisha hilo neno kwa ishara ya muujiza. Tamka neno, Mungu alithibitishe. Kanisa limepigwa upofu sana. Udini umelikalia kanisa. Hivi unajua kwamba kuna makanisa hayataki hata kusikia habari za maombi? Wameweka kabisa bango hapo mlangoni, kanisa letu hatutaki waombaji. Hatutaki wale watu wa nini karismatic, hatutaki. Wamewekwa bango. Mimi nalijua kanisa moja huko Mburahati, Dar es Salaam, wameandikiwa bango kabisa, hatutaki hapa waombaji. Mambo ya maombi maombi hatutaki. Wanataka yale maombi yaliyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Mtakatifu Yohane utuombee. Awaombee wapi? Nyie mjiombee wenyewe kwa jina la Yesu. Mtakatifu Yohane alishalala. Mnaelewa kanisa la Mungu? Sasa shetani ametuletea maliturujia makanisani yanayosababisha tusione mtembeo wa Mungu katika maisha yetu. Yesu atusaidie sana. Tafadhali niongezee mic. Sijui kama ananielewa vizuri. How come? Inawezekanaje Mtakatifu Augustino aliyekufa miaka na miaka huko nyuma akuombee wewe, wakati Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani? Hii ni elimu ya kawaida, hauhitaji kupata PhD uweze kuelewa. Lakini unamkuta mtu ana PhD yake ameweka sanamu ya Mtakatifu Augustino nyumbani, jumba zuri la fahari, alafu uwanjani kuna sanamu ya Mtakatifu Augustino. Mtu kabisa msomi na mwanasiasa mkongwe, alafu akipata matatizo anaenda Mtakatifu Augustino niombee.
Sala imetengwa huko, ni kulogwa. Malango ya kuzimu yamelipiga kanisa, lakini sasa tutoke huko. Yesu atusaidie sana. I want to talking to somebody here ambaye anasema mimi nataka miujiza katika maisha yangu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We should come out from that ignorance. Huo ni ujinga ambao umepandikizwa ndani yetu. Mtakatifu Teresa, utuombee. Teresa mwenyewe alishajipumzisha zake, mnamtoa huko jamani. Kwa hiyo Mungu anataka kulithibitisha lile neno ambalo tunalitamka sisi tulio hai kwa ishara na miujiza linalofuatana nalo. Watu wamepoteza kujiamini na kumwamini Mungu wao, na ndio maana wanaomba msaada wa watakatifu waliolala. Kwanza hawaamini kuwa wao ni watakatifu, wakati Biblia inasema sisi tumetakaswa. Tumetakaswa, sisi ni watakatifu. Usije ukasema jana nilikosea na nini, kwa sababu tayari kuna damu ya Yesu inakutakasa. Wewe ni mtakatifu ambaye Mungu anapendezwa na wewe hapa hapa duniani. Usimwaze mtakatifu aliyetangulia alafu wewe ukajiona sio mtakatifu. Wewe ndio mtakatifu huyo ambaye utaomba na Mungu atakujibu, utatafuta na utaona, utabisha na utafunguliwa. Sasa kunapokuwa na ishara na miujiza katika maisha yetu, kuna matokeo kadhaa ambayo Mungu anayakusudia. Kuna matokeo, na matokeo namba moja, Mungu na kazi zake zitaaminiwa hata watu wasipotuamini sisi, lakini kazi za Mungu zitaaminiwa. Mungu mwenyewe ataaminiwa na watu. Ngoja nikwambie, kwa ajili gani watu wanaamini waganga? Kwa sababu wana mazingaombwe mengi. So unajua mtu anaweza akajichenjia dawa alafu akapita ukutani akaweka panga hapa kichwani. Can you imagine? Panga, watu unamkata panga hapo juu, alafu mtu anatembea anapiga story. Mshaona hayo mazingaombwe? Yale mazingaombwe unadhani ya kwamba ni kiini macho kilichotokana na uganga. Sasa unadhani shetani anafanya hizo propaganda zote ili kuaminisha watu kwamba ana nguvu sana kuliko Mungu. Can you imagine? Na unakuta bure tu, njoo mtazame. Na mtu anaweka pale bure bure tu, anazungushia hapo kisehemu, anaweka na mziki hapo, anafanya haya mazingaombwe. Hiyo yote ni shetani anafanya kampeni. Tuamini katika nguvu za shetani kuliko nguvu za Mungu. Mimi sijawahi kufanya upuuzi. Maana kisia pale kuna mtu sio amejikata panga, naambia atajijua mwenyewe. Ajikate, akimaliza atajikatua. Lakini na wewe Mkristo uliyeamini unaenda unakaa dakika 20 pale. Unaangalia vile alivyojikata. Imani yako kwa Mungu wako itakufa kwa sababu wale wanatumia nguvu za giza utaanza kumwamini shetani. I tell you the truth. Kwa hiyo ishara ya miujiza utasoma mwenyewe katika Yohana 10:38. Biblia inasema Yesu akawaambia watu, msiponiamini mimi, basi ziaminini hizi kazi. Maana yake watu ifike kipindi kutokana na ishara ya miujiza watu wataamini kazi za Mungu, kuwa Mungu bado anatenda jamani, Mungu bado anaokoa jamani, Mungu bado anaponya jamani, Mungu bado anafungua jamani, Mungu bado anabariki jamani. Watu wanaanza kuamini. Sijui kama mnanielewa kanisa la Mungu mahali hapa. Namba mbili, ishara ndiyo nyenzo ya kiungu kuliinua neno la Mungu. Yaani Mungu anatumia ishara ya miujiza ili kuliinua neno lake, ahadi zake. Biblia inasema Mungu ameziinua ahadi zake, ametukuza ahadi zake kuliko hata jina lake. Sasa njia ya ahadi ya Mungu inatokeaje? Si hadi tuone muujiza. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa muda wako utaenda kusoma katika kitabu cha Matendo 19, 19 na 20. Matendo 19, 19, 20. Baada ya mitume kuhubiri Injili, Biblia inasema waganga wakaleta vitabu vyao vikachomwa. Maana wale waganga wenyewe waliona miujiza, wakasema kumbe sisi tunajipotezea muda hadi tusome juzuu 20 za kwenye kitabu hichi cha Albadili ndo litokee jambo.
Wakashangaa Paulo anasema tu kwa jina la Yesu mapepo yatoka. Wale waganga wakakusanya vitabu vyao vyote vya uganga vikachoma, na vile vitabu vilivyo vimenunuliwa kwa gharama. Vitabu vya waganga, wale waganga wanaofanya uchawi wa vitabu, usijue kile kitabu kinauzwa shilingi 5,000, vinauzwa gharama kubwa sana. Vikachoma vile vitabu. Biblia inasema na neno lilizidi na kushinda kwa nguvu. Baada ya hizo ishara, neno lilizidi na kushinda. Neno likaanza kujipigania sasa. Maana bila ishara neno haliwezi kujipigania. Yesu atusaidie sana. Sijui kama unanielewa. Lakini ishara na miujiza, namba tatu, huongeza namba tatu, hutumika kama nyenzo ya kulikuza kanisa. Mungu anatumia ishara na miujiza kulikuza kanisa. Utasoma mwenyewe Matendo 2:47, Matendo 17:4, Matendo 16:5. Matendo 16:5 inasema makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Kila siku makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani na hesabu ya watu kanisani ikaongezeka. Kwa hiyo muda mwingine ishara ya miujiza inafanya kanisa liongezeke, kanisa likue. Namba 4, miujiza ni chakula cha watoto wa Mungu. Sasa kuna neno ambalo watu wajua katika kitabu cha Mathayo 4:4. Biblia inasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Sasa mkate pia ni sehemu ya muujiza na neno ni sehemu ya neno ambao ni uungu wa Mungu. Kwa hiyo kama tu kuna mkate, na lazima kuwe na balance kati ya mkate na neno, kuwe na balance kati ya miujiza na neno. Kukiwa na miujiza tupu hamna neno la Mungu ni tatizo, na kukiwa na neno la Mungu tu hamna muujiza wote ni tatizo. Lazima kuwe na balance. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo utaenda kusoma hapo mwenyewe katika kitabu pia cha Mathayo 15:26. Utasoma kuhusiana na habari za miujiza kuwa ni chakula cha watoto wa Mungu. Mnakutana na yule mwanamke ambaye kijana wake alikuwa ni mtu wa Tiro na Sidoni na kustahili kupata muujiza. Yesu akamwambia hichi chakula siwezi kutoa chakula cha watoto nikampa nani? Mbwa. Kwa hiyo chakula cha watoto, miujiza, uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Kuna mtu anaweza kuishi bila chakula? Kwa hiyo muujiza ni sehemu ya chakula, ni mkate unatakiwa ule. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, tuende tena namba 5. Ishara na miujiza katika maisha yako huuisha imani na tumaini kwa waumini wa muda mrefu. Unajua kuna mtu ameokoka miaka 10 hadi anataka kuchoka. Safari imekuwa ndefu, miaka 25. Kwa hiyo ukikutana na muujiza njiani unapata nguvu ya kuendelea mbele. Na ndio maana Mungu aliwatendea miujiza, sio tu pale bahari ya Shamu. Ile siku ya kwanza aliwatendea miujiza, akatoa maji kwenye mwamba wakanywa. Siku nyingine akawashushia mana wakala. Walipokula mana sana wakachoka, akasema ngoja niwashushie nyama. Akawashushia tena nyama wakala. Hiyo miujiza inayoonekana katika safari yako ya kuelekea Kanani, hatima yako ya siku zako za duniani, inakupa nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo miujiza pia inakuisha kiimani. Sio tu niliokoka, unaweza ukaokoka ukaishia jangwani. You need miracle. Kuna vitu vitokee tokee katika maisha yako vipambe safari yako. Sema mimi ni kanisa lililojengwa mwambani. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ninaongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo wale Wakristo wa muda mrefu, bora wale wachanga wachanga wa muda mrefu wale wameshakaa miaka 15, 20, aliokoka mtu enzi za mwalimu. Wewe unadhani anawezaje kusurvive mtu bila muujiza? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:10, mnajua baada ya ule muujiza katika lango la hekalu, kuna Wakristo waliokuwa kanisani miaka nenda rudi hadi wakazoea Ukristo. Hamna miujiza. Biblia inasema walipomwona yule mtu aliyekuwa yuko pale akiombaomba mlangoni ameingia ndani akirukaruka na kumsifu Bwana, wote wakajaa na mshangao. Wakajaa na mshangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Hawakustaajabia maneno yale waliohubiriwa, walistaajabia mambo yale, matendo ya miujiza yaliyompata yule mtu.
Hawakustajabia habari ya maneno yaliyotumika kumnyanyua yule mtu, walistajabia tendo la muujiza. Kwa hiyo tukikaa muda mrefu kwenye wokovu, sisi tunahitaji zaidi miujiza. Usije ukasema miujiza bwana imeandikwa ni kwa ajili ya watu wasioamini. Nataka nikwambie ukweli, wewe ulioamini unahitaji muujiza pia. Unahitaji muujiza. Na sio tu muujiza, lakini utende muujiza. Namba 6, miujiza hutumia ishara. Mungu hutumia ishara na miujiza kuwafunua wana wa Mungu. Mungu anatumia ishara na miujiza ili kuwafunua wana wa Mungu. Yaani watu hawawezi kujua kama mwana wa Mungu kama hamna muujiza. Yaani mwenzio anaweza akafunga mtaa mzima akasema leo wateja wote wanakuja kwangu. Hiki yako iko sawa. Wateja wote wanakuja kwangu. Alafu kashangaa umekaa pale, wateja wanaona wanapita, wanaenda hivyo, alafu mwenzio kachoma udi. Ule udi unaita wateja njoo, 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 njoo. Wewe umekaa hapo asubuhi hadi jioni, mteja mmoja. Ukijiangalia, je, siuzi vizuri? Je, sina kauli nzuri? Una vigezo vyote vya kibiashara, hamna mtu anayekuja. Wewe unadhani watu wakimfuata ule mtu watawaambia tupeleke kwa mtaalamu wako. Kwa hiyo wana wa shetani wanafunuliwa. Lakini na wewe pia watu watashangaa, mbona kuna wateja wengi? Watasema tupeleke kwa huyo mtaalamu. Utawaelekeza watu mtaalamu ni Yesu. Mtaalamu ni huyu aliyonisaidia. Naomba maiki nyingine tafadhali. Naomba maiki ile ya design nyingine. Ah, naona nani? Hizo. Give me. Bwana Yesu asaidie sana. Tuko pamoja. Kwa hiyo ishara na miujiza zinatumika kuwafunua watoto wa Mungu. Kama watoto wa shetani wanatambuliwa kwa ishara na miujiza, vivyo hivyo watoto wa Mungu tunatambuliwa kwa matendo makuu ya Mungu. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Ifike watu waseme, hebu tuambie ni nini siri ya mafanikio? Hivyo hujisikii raha wakati unajua siri ya mafanikio ni Yesu. Si unasikia raha kujipambanua na kujishaua shaua, kumweleza huyo Mungu wako. Sasa wewe ukiambia tu siri ya mafanikio ni bidii, ni bidii tu, hata hii ina nguvu. Lakini ukiwa na kitu cha kiroho kimeingilia pale katikati, kinaongeza kachumbari ya maisha yako ya kiroho. Maana unajua si bidii tu, kuna neema inatenda kazi. Na hii sijaihangaikia, ni mkono wa Bwana. Biblia inasema na viumbe vingi katika hilo andiko la Warumi 8:19, na viumbe vingi vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Watu wengi, viumbe vyote vya ng'ong'ona hivi vinasubiria wewe upate ufunuo. Wakiona mambo yako, ila sasa umepataje ile kazi? Hivi tuambie, tupe connection. Unaambia connection ni Bwana Yesu. Alimgusa mtu akaja kuniambia nikapata kazi. Jamani, sisi mbona tumesota hapa miaka mingi? Ni mkono wa Bwana ulinibeba. Hauoni hiyo ni raha? Bwana Yesu asaidie sana. Namba ngapi ninaenda? Namba 7. Hii sasa hii faida kubwa zaidi. Ishara na miujiza hufunua hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ndani ya kanisa lake. Kumbuka kanisa lilianza kutajwa na Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo 16:18, ambalo andiko linasema, na wewe ndio Petro, na jiwe mwambao nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hatalishinda. Sasa malango ya kuzimu inaweza ikawa ni falme na mamlaka, wakuu wa giza, wakuu wa anga, wachawi wa mji, wakishuhudia matendo ya miujiza mikubwa ambayo wao walikuwa wanahangaika hadi wajichanechane na viwembe itokee, alafu wewe unaifanya kwa urahisi, watasema huyo Mungu wako ni Mungu aina gani? Kwa hiyo ishara ya miujiza hufunua hekima ya Mungu. Watu watasema kumbe tulikuwa tunamtumikia shetani, kumbe Mungu wenu ana hekima hivi, kumbe Mungu wenu wa maajabu hivi. Waefeso 3:10 inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kupitia ishara ya miujiza hekima ya Mungu ijulikane na wafalme na mamlaka. Nilisikia habari ya mtumishi mmoja anaitwa Benson Idahosa. Huyu Benson Idahosa, huyu mhubiri aliyefariki muda mrefu sana. Siku moja alikuwa ameenda airport akiwa yuko na Benny Hinn, mhubiri mwingine kutoka Marekani. Sasa akafika uwanja wa ndege. Alipofika uwanja wa ndege hana tiketi wala nini. Akawaambia wale watu, wale maafisa uwanja wa ndege, kasema nina mgeni wangu natakiwa tuwahi safari.
Akasema mbona hamna tiketi? Akasema mimi natakiwa niwahi na mgeni wangu, sababu tunaenda kuhubiri sehemu kwa mkutano na tumeshaachwa. Kwa hiyo hata kama ndege imejaa sisi tunaenda. Wewe hivyo unaweza kweli kwenda uwanja wa ndege ukaambia watu haya maneno? Kama huna kuna kiwango cha nguvu najua ulizonazo. Wakatoka akapita, akamwambia Benini twende. Sasa huyu ni mzungu anajua kila kitu kimeweka kwa utaratibu. Akapitishwa kwenye yale mageti yote, wakafika uwanjani kule. Watu walipokuwa wanapita wanaenda sasa kule. Akawaambia watu, haya simameni kwanza. Wakaingia wao wawili kwanza, wakaenda kukaa. Alafu akawaambia rubani, haya washa ndege tuondoke. Wewe unadhani that is normal? Sio normal. Walifanyaga kikao, kulikuwa na kikao cha wachawi huko kwao huko Nigeria. Ndio kikao cha dunia nzima kilikuwa kinafanyikia huo mji anaoishi. Akapata habari na wachawi wakatangaza hadi mabango kuwa tutakuwa na kikao cha wataalamu wote wa kusoma nyota na uchawi huu mji. Benson Idahosa akasema hakuna kikao kitakachofanyika isipokuwa kwa neno langu. Wachawi wakasema wewe ni nani? Kasema mtaanza kufa mmoja mmoja hadi siku ya kikao mtakuwa mmeisha. Unajua kilichotokea? Wachawi walianza kudondoka mmoja mmoja hadi wakaenda kumuomba, tunaahirisha tutafanyia huu mji. Lakini Mungu alimpa agizo kuwa ili ukoseshe mji, ondoka kila siku saa 9, utakuwa unazunguka kwenye round about ya huu mji, alafu unatamka maneno ya uzima katika huu mji. Ishara na miujiza zipo kwa ajili ya kufunua hiyo hekima ya Mungu ya namna nyingi iliyositirika ndani ya kanisa. Kanisa sio majengo mazuri. Kanisa sio vyombo vya muziki. Kanisa sio kuweka mataa ya rangi rangi mazuri mazuri. Kanisa is all about the power of God. Ni kuhusu nguvu ya Mungu itendayo kazi na kuleta miujiza na mabadiliko ya kweli katika maisha ya watu. Kwa hiyo ni lazima kanisa la sasa tubadilike. Na kanisa ni mtu mmoja mmoja, wachungaji wabadilike, wamtafute Mungu, mitume wamtafute Mungu. Sio ajiita tu, hatuwezekani tukawa na manabii nchi nzima alafu mambo yanaendelea tu watu wanajiita manabii tu. Nabii mmoja tu alifanya Israeli nzima itii. Nabii mmoja alifanya ikulu imsujudie. Sasa tuna manabii wengi, kila mtu amejiita pale mtume na nabii, mtume na nabii na mwalimu. Naye majina makubwa makubwa, nyundo ya Bwana, panga la Yesu aliye hai, majina makubwa makubwa, nickname. Mtu ajitoshi kujiita mchungaji hadi anajipa na jina lingine. Tuonyeshe kazi, acha kutupa majina majina. Majina hata midoli na majina. Majina mengi. Kila mtu ana nickname. Kama hapa angekuwa mchungaji Kabelege, sio nini nini, anajipa jina lake nickname la pili. We don't need that. Kanisa la sasa hivi linahitaji kudhihirisha hekima ya Mungu iliyo namna nyingi, ili wafalme wakuu wa anga wajue yuko Mungu mbinguni anayejishughulisha na affairs za watu wake duniani. Na hiyo ndiyo sala ya Bwana, ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike duniani kama wapi? Kama mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Kanisa lina mamlaka ya kubadilisha chochote, lakini kanisa limekuwa chochote na limeshindwa kufanya chochote. Kanisa lina mamlaka ya kufanya chochote, lakini kanisa limekuwa chochote na limeshindwa kufanya chochote. Watu, kuna kwaya 7 kanisani. Kwaya zinaimba hadi watu wanaamka wanasinzia, wanalala tena wanaamka wanasinzia. Maombi ukiambiwa tuombe dakika 2, kila mtu kasinzia. Ameshika Baba katika jina la Yesu. Wakisikiliza neno dakika 10 wanasema mhubiri maliza tuondoke. Na wanasinzia kwenye neno. Lakini kwenye kwaya wataibishwa hapo, jasho litawatoka. Hapo hamna walichokiingiza rohoni. Ikifika muda wa neno, viti vinawasha, tunataka tuende kwenye biashara zetu jamani. Hiyo biashara uliyoshinda kufanya siku zote 6 na hujapata, ndio utapata faida leo siku ya Bwana. Mwambie jirani yako, nani kakuloga wewe? Hebu jengo mwambani.
Do you understand? Unanielewa? The church has no meaning tena. Kanisa halina matokeo katika maisha ya watu. Kwa hiyo ukiambiwa huko kuna injili ya kuchinja, hata sasa tunatoa kafara, watu wanaenda. Injili ya kumwagiwa maji ya neema yaliyoombewa Israeli siku 25. Na mimi nikachukua ya maji ya Israeli, ya Israeli. Wewe mwenyewe ni Mwisraeli kweli kweli. Kwa njia ya imani ndani ya Kristo Yesu, Mwisraeli asiye na ila. Lakini umelogwa. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwa waaminio ni nguvu ya Mungu. Ukiliamini neno la Mungu, kuna nguvu ya Mungu itakuja ndani yako. Umeacha kuamini nguvu ya Mungu, kwako imekuwa upuuzi na umepotea. Kanisa limepotea, limepotea. Na ndio maana kazi kubwa sana kuliangalisha kanisa, kwa sababu kila mtu anaamini vya kwake. Limepotea, limepotea. Haliamini tena nguvu za Mungu. Lina maigizo mengi. Wiki hii tuna vitambaa, wiki hii tutapita juu ya kapeti iliyonuiziwa neema kwa siku 7 na mtume. Wiki hii tutafanya nini? Wiki hii ni wiki ya kukomboa nyayo. Wiki hii ni wiki ya kukomboa macho yako yaliyoibiwa na wachawi. Wiki hii jamani, hivi jamani, hebu lioneni kanisa huruma. Lioneni huruma kweli kabisa. Wiki hii ni wiki ya kupambana waliopambana na wewe. Kwa hiyo wiki ya mapambano. Uje na fimbo ya kumchapa mchawi wako. Hamjaona haya maombi ya kutandika fimbo? Chapa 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 chapa. Unakuta watu wako hivi eka eka, wameshika fimbo, tunachapa tunachapa tunachapa, hawa wachawi, chapa chapa chapa. Tumegeuka watumwa katika nchi yetu wenyewe. Sisi ni watawala, sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani mtakatifu wa Mungu. Tusifanye vitu kwa vituko. Wiki hii ni wiki ya kupasua chungu. Kwa hiyo andika wabaya wako wote. Aliyekwambia wewe unawajua wabaya wako wewe. Aliyekwambia mbaya wako anaweza kujitokeza waziwazi, huyo ni mbaya asiyejielewa. Biblia inasema hatukosi kujua hila. Shetani anafanya kazi kwa hila, hawezi kujifunua hivyo. Andika wabaya wako, waweke kwenye karatasi, alafu tutakuwa na chungu. Kile chungu tutakipasua chini. Hata kama ilifanyikaga huko, sasa imekuwa ndo kacha ya kufanyika kanisani. Haya haya haya. Tangaza mchawi wako afe afe afe, tunapopasua naye anapasuka vipande vipande. Shangilia shangilia, ameshapasuka amepasuka. Wengine wanasema oh, sisi tunataka tumrudishe Kanumba. Wengine kanisa hilo. Haya maombi ya kuleta sanduku la agano Tanzania. He, sanduku la agano lile lililokuwa kule Yerusalemu lije Tanzania. Mbona jamani hivi vitu vinahitaji tu akili ya darasa la pili? Tumelogwa. Malango ya kuzimu yamelishika kanisa. Kwa sababu watu wengi wameshaishi kwenye maisha ya uchawi. Mtu ameokoka siku mbili, ameshakuwa mtumishi naye ameshika maiki naye anahubiri. Bado ana elimu ya uganga aliyetumikia kwa miaka 20. Unategemea huyu mtu kweli atahubiri injili aina gani? Kila injili itakuwa ina mix hivi, na uganga kidogo na injili kidogo na uganga kidogo. Hiyo ni hatari. Na ndio maana lazima mtu akiokoka atairiwe moyo wake, akate ile connection kati yake yeye na mizimu na mashetani yote ya huko, ili anakuwa chombo cha Bwana kiteule cha kufanya kazi ya Mungu. Na ndio maana Mungu alimpiga upofu kwanza Sauli, akamtia na ububu siku 3, haoni chochote. Mungu alikuwa anafanya flashing, anaondoa kila utongotongo kwenye macho ya elimu ya udini kule, ya ufarisayo, alafu akapachika elimu yake mpya. Kanisa ndio udhihirisho wa hekima ya Mungu duniani.
Hutakiwi kutumia majasho hayo ya kutandika bakola. Jamani, uje na sindano. Hiyo ni elimu ya kiganga. Sindano la kuja nao kanisani kufanya nini? Hivi neno la Mungu lililo katika kinywa chako sio zaidi ya sindano. Biblia inasema wewe ni silaha ya vita vyangu, wewe ni lungu langu na silaha ya vita vyangu.
Amen.
Kwa hiyo utavunja, utaharibu, utang'oa, utapanda. Huna haja ya kuwa na silaha nyingine kwa sababu wewe ni silaha. Biblia inasema mjui ya kuwa ninyi Mungu hufanya malaika yake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Hujui kuwa wewe ni mwali wa moto. Unakuja na pini, uje na pini na kimdoli. Kwa hiyo watesi wako wote hapo tunawachoma. Haya, choma choma. Hiyo ni albadili. Ambao wanakuja na sindano na nini na mshumaa na nini hapo. Sisi tulinunua nyumba moja kule Morogoro na mzee Kabelege. Tulinunua nyumba sehemu kwa nyumba ile nyumba ilikuwa ni ya mganga kienyeji. Sasa tukanunua kile kiwanja na nyumba tukaboresha, tukaweka wapangaji. Sasa kwenye mti kulikuwa na mti mmoja mkubwa mwembe. Siku tunakata tukaita chainsaw. Ndugu yangu, kila tukikata hivi chainsaw anasema tumeshaharibu chainsaw. Kuja kuangalia hadi tukaita watu wanaopasua, wanaokata kwa shoka. Kuna misumari kila eneo, kila eneo. Maana yule mzee alikuwa anasifika kwa kumaliza watu, kuwa mtu akija pale nimalizie fulani ni kitu dakika moja tu. Anapiga msumari. Kwa hiyo akipiga msumari kwenye ule mti, wewe utakutana na msumari huko wa kansa, msumari wa TB, msumari wa ajali. Ule mti ulikuwa na misumari karibu ili eneo lote limejaa misumari la chini kukata pale. Tukabidi sasa tuwaite watu, hawa watu wanaochimbua vijana wa kawaida bila kutumia mashine sasa. Waanze kuchimbua huku chini tukate mizizi afu ule mti tuudondoshe hivi. Maana ulikuwa na misumari kibao. Sasa kanisa na lenyewe linatumia misumari. Kutakuwa na msumari wa upako, kutakuwa na jiwe la kumuua Goliathi. Jiwe. Tunalo jiwe kula pembeni. Tunalo jiwe kula pembeni. Sisi tumejengwa mwambani juu ya jiwe lililochongwa si kwa mikono ya wanadamu, lenye kubomoa kila falme na mamlaka. Wewe kweli utoke ibadani kwenye begi umeweka majiwe matano. Sasa jiwe moja utaenda kwenye shamba lako la mahindi, jiwe lingine unaenda si kwenye nini? Unasema kila Goliathi kwenye shamba langu la mahindi, chukua jiwe hilo. Haya mawe nimeyatoa kule. Tunadanganywa. Hebu kanisa liamke. Na ninasema leo nao nisikiliza sasa hivi unaitazama, hata wewe pia uamke. Acha kudanganywa, umerogwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ngoja nikimbie nimalize. Kwa hiyo milango ya kuzimu kama adui ya kanisa ndio analeta hayo mafundisho ya uongo. Kanisa linashindana na milango ya kuzimu kwa sababu limeruhusu mafundisho ya uongo kanisani. Sababu shetani hawezi kuja na mapembe yake, anatumia mafundisho na anatumia maandiko. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa malango ya kuzimu yanaanzaje kutenda kazi? Kuna stages. Stage namba moja inaleta roho ya mazoea, yanaleta roho ya mazoea kanisani. Yaani watu wanaanza kuzoelea wokovu tu. Leo niende kanisani niombe, nisiombe, nifunge, nisifunge. Unaanza kuzoelea wokovu. Ule moto wako unakufa. Moto ukifa utaenda kwenye madhabahu za shetani. Ukishakuwa mshirika sana, mshirika asiye na ushirika na Mungu, utakuwa mshirikina. Yaani ushirika sio kuja kanisani, sio kujihusisha na kanisa. Ushirika ni kuwa mshirika wa tabia ya kimungu. Ukiwa mshirika wa tabia ya kimungu, hautakuwa mshirikina. Na ndio maana makanisani hivi kuna watu wamekuja kanisani lakini kuna watu washirikina. Mtu anasema mimi kanisani naenda, lakini issue ya biashara bwana lazima niende kwa mtaalamu. Semester inaanza. Huo ni ushirikina kwa sababu wewe umekuwa mshirika wa jengo, hujawa mshirika pamoja na Mungu. Biblia inasema uwezo wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Sasa kwa nini umeshindwa kukirimia? Ni kwa sababu ya roho ya mazoea. Waebrania 2:3 inasema sasa je, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kanisa limeacha kujali wokovu, na kwa sababu limeacha kujali wokovu, shetani na malango ya kuzimu analionea kanisa. Nilikutana na binti mmoja ambaye naye alikuwa hajali wokovu. Kanisani anaenda na pombe anakunywa. Akaenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu hapo Dodoma anajiita nabii. Alipoenda kwa huyo nabii, Nabii kwanza ofisini ana pombe, ana dompo lake kubwa. Anakunywa pombe kwa anamsikiliza yeye, niambie shida zako. Baadaye nabii akampenda huyu mdada. Alipompenda huyu mdada, nabii kwa sababu hana hofu ya Mungu, anajua anatumikia madhabahu ya shetani. Kwenye kompyuta yake kumbe ameweka picha chafu za ngono, video chafu za, akamgeuzia yule mdada. Akaambia tu, yani ukilala na mimi mtoto wako amepona. Yule mdada akasema aliondoka pale. Na wiki moja nyuma waliambia kwamba kuna maji, haya maji ukinywa utatapika vitu vibaya, vyote ulivyomezwa, tutakutapisha. Yaani kuna huduma ya kutapishwa kwa nabii. Kule kuna maji amechanganya sana sana, nasikia harufu ya petroli. Lakini watu hapo lazima unyweshe, yani hicho ndo kiingilio. Kabla ya kwenda kwenye madhabahu lazima kwenda kwa nabii. Lazima unyweshe. Hapa hapa Dodoma. Huyo mtu akaja kuniambia hapa hizo siri, kasa pastor, mimi nimepita kwenye mikono isiyo salama, wewe acha. Can you imagine? Huyo 9-10, binti yangu mmoja hapa kanisani naye, nabii mmoja alikuja hapa Ng'ong'ona. Alipokuja Ng'ong'ona baadaye akaja siku moja mjini kwa sababu ya kuchukua ndio usitoe namba zako kwa watumishi wa Mungu wanaokuja kuja ovyo ovyo usio wajua. Na naona mimi ni mgumu sana kumleta mtu madhabahuni hapa. Yaani mtu huyo hadi nimthibitishe kwenye DNA yangu. Nikiona akai kwenye huyo siwezi kumleta hapa. Huyo mtumishi alikuwa mmoja ya kanisa hapa mjini. Alikuja kufanya semina. Mabinti wakachukua wakatoa namba. Unajua mabinti nyinyi mnavyopenda kujirahisisha. Hey, mtumishi huyu ana macho ya kiroho. Anaweza akawa na macho ya kiroho ya shetani. Hata shetani anaona. Kama mamajusi waliona nyota ya Yesu Kristo na walikuwa wasoma nyota, hao manabii wa uongo wasione kwa nini? Akaona. Wakachukua namba, wakabadilishana namba. Yule mtumishi alivyoenda safari zake huko sijui Shinyanga, alivyorudi siku Dodoma akampigia simu. Oh, niko zangu huku nina huduma eneo la CBE hapa karibu na CBE, nimealikwa sehemu. Kwa hiyo naomba uje, Mungu amenipa ufunuo juu ya tatizo lako. Yule binti alikuwa anasumbuliwa na afya, na hisi mnaelewa afya ya ugonjwa mkubwa. Wewe tu. Na mimi mchungaji wake ninajua peke yangu, ninajua siri zake na matatizo yake yote. Sasa akaona kwamba huyu mtumishi ameniambia na password, ngoja niende. Usiku saa 1 anatoka chuoni, alafu amebeba ameenda kwa sababu sasa ni magari hamna hicho kipindi, kwa hiyo amechukua boda boda akijua nitaenda kule mtumishi hata atanipa hata 1000 mimi nitarudi. Kwa hiyo na kule mtumishi akamwambia subiri kidogo, kaa hapa. Guest akaambia basi nasubiri huo muda ibada twende. Anasema ah, wameahirisha ile ibada. Aya, basi mimi naondoka, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, nasubiri ufunuo. Yule mbaba akamwambia kuwa chukua haya maji, nenda naye chooni, kanawe sehemu zako. Ukinawa hivyo tunaandaa mazingira ya huyo jini mahaba kutoka, ndo aliyekuletea ugonjwa. Akaenda akanawa huyo binti, akarudi. Alivyorudi akamkuta baba yule naye ameshakuwa baba pale. Akamwambia hivi ndo nimepewa maagizo, jini hilo leo litakuachia na ugonjwa wako. Yule binti hakuwahi kumwambia yule kuwa na ugonjwa, alimwambia tu ninateswa na majini mahaba, kwani naota ndoto mbaya. Unajua kilichotokea? Yule nabii akalala naye. Nabii analala naye, hajui kama huyu binti ni mgonjwa. Mimi ndo najua. Sasa huyu binti sasa akatoka kwa ameshamkosea Mungu, hana amani, hana raha, hawezi kuja kanisani. Akamfuata kijana mmoja jirani yake, akaambia ndugu yangu, mimi nimekosea, naomba uniongoze sala toba, nimeanguka. Nani kakuangusha? Yule nabii. Nabii gani? Yule aliyekujaga. Wakaongozana kwa sala ya toba kimya kimya. Sasa baadaye yule mtu akasema, hii issue nzito, ngoja nimpelekee mchungaji. Sasa mimi ndo akaniambia hiyo siri. Sikutaka hata kumuuliza yule binti nini kimetokea. Nikasema Mungu tu atamsaidia mwenyewe. Sasa shida sio kwa binti, binti tayari ana ugonjwa wake. Haya, yule nabii kama alikuwa hana ugonjwa sikaupata kwa sababu ya tamaa tu. Mazoea, watu wanachukulia wokovu kimazoea, wanafanya mambo yao ibada kimazoea, na ndio maana tunaingia kwenye mitego yao. Namba 2, roho ya udini imeondoa nguvu za Mungu. Kwa hiyo roho ya udini ni mmoja kati ya eneo ambalo lango la shetani analolitumia kuleta udini. Sisi dini yetu, sisi dini yetu.
Juzi mzee Kabege hapa ananisimulia nani jirani yake mmoja hapo naye. Hii jirani yake ile ni mwalimu mwenzie. Yeye ameaminishwa kuwa anayetakiwa kukuwekea mkono labda ni padri tu. Kwa hiyo hadi anaumwa yuko hoi hoi, lakini anapotaka kuwekewa mkono, mimi sitaki kuwekewa mkono na charismatic, sio sitaki kuwekewa mkono na walokole. Yaani ananiwekea ni padri peke yake. Padri mwenyewe anayemsema anakunywa moja moto moja baridi. Ndio achane na hiyo. Sijui kama umenielewa. Roho ya udini ndio Biblia hapa inasema katika Timotheo wa pili 3:5 kuwa wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu za Mungu. Wenende na amani, tumshukuru Mungu, amani ya Bwana iwatamie. Kweli kwenye ibada mnasikia hiyo hali nzuri nzuri. Sio kila hali nzuri inaleta mambo mazuri. Udini unazuia utembea wa nguvu za Mungu. Udini uliokamata kanisa. Namba 3 na ya mwisho, roho ya kutokuamini. Marko 16:17. Roho ya kutokuamini, Marko 16:17. Lakini pia Mathayo 13:58, Mathayo 13:58. Biblia inasema wala hakufanya miujiza mingi huko. Bini wa keyboard. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo resistance namba 1 ya muujiza kutendeka katika maisha yako ni kutokuamini. Yule bibi Lea, mimi nahisi asingekuwa hai hadi leo. Ujue ameishi kwa muda mrefu zaidi ya miezi kadhaa, mishipa yake inayopeleka damu na kutoa kwenye moyo ilikuwa imeziba. Lakini alikuwa anaishi. Napigiwa simu labda na mama Lea, mama huko hali yake mbaya hivi na hivi, na anasema hataki mtu yoyote, anamtaka mchungaji. Mimi hata kama nimechoka naenda. Nikienda nitamuombea, nitamnunulia soda, nitamwambia umekuwa mzima, nitamuombea hapo. Ile bibi anasema, nimeshapona, nasikia kabisa hapa kwenye moyo sasa hivi kumetulia. Anakaa miezi mitatu ana survive tena, hali inakuja, moyo unaenda hivi. Yaani kiukweli kabisa hata watu wengi hapa walisema tumeota ndoto huyo bibi ameondoka. Kabla hata kuumwa hivi kwenda kufanya operation. Wanakuja kuniambia, nikamwambia yule bibi hata kufa. Kwanza nina maagano naye. Kuna jambo nimepatana naye. Nikamwambia bibi wewe hautaondoka hadi jambo fulani litokee. Yeye anajua. Kwa hiyo nikamwambia hawezi kufa. Kwa hiyo ka survive hadi amekuja kufanyiwa operation. Amewekewa hapa ana mirija ya plastiki mitatu inayopeleka moyo kwenye nerves za kwenye moyo hapo. Yesu atusaidie sana. Sasa huyo bibi amesurvive kwa imani, alikuwa na imani. Hata watoto wake wamwambia mbembele, sitaki, sitaki, nitini mchungaji aniombee. Nikishamwombea na survive wiki 4, mwezi, hali inamrudia tena. Madaktari wanaogopa kumwambia mama Lea kuwa mama yake ana ugonjwa kwa sababu ajua ni mwanamke. Siku alipoenda kuchuli ndo anaambia kwamba huyo mama sasa tukutaka kuambia ukweli, siku yoyote huyu mama ataondoka asipofanyiwa operation, kwa sababu ana mshipa mmoja na umbaki mmoja, yote imeziba. Na ndio maana hivyo huyo mama ana matatizo. Lakini alikuwa anatembea kutoka kule Mnalani kule, anatembea kwa miguu hadi anakuja kanisani tena wa kwanza. Utapataje kupona usipojali wokovu? Wewe hapo mwenye miguu yako mizima, huna shida ya moyo, huna shida ya mapafu, unakuja kwenye ibada dakika 50 zimeshapita, umerogwa. Tujifunze jamani kwa huyu bibi. Hata madaktari wenyewe wanashangaa jinsi alivyopona kwa haraka. Hasa kwa uzee, kwa umri wake asinge survive. Lakini amesurvive. Wakati kuna watu vijana wamefanyiwa operation hadi leo wapo kule na wengine wamefariki. Lakini yuko zake anadunda. Hata aliposikia watoto wake wametoa ushuhuda akasema, jamani, wanashuhudiaje wakati mimi ndo mgonjwa? Nitakuja kushuhudia mwenyewe. Akasema lakini sasa sijui Kiswahili, utanisaidiaje mchungaji? Akamwambia atakutafsiria katibu. Sasa basi nitakuja Jumapili ijayo kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini katika ishara, miujiza na matendo makuu ya Mungu.
Kutokuamini ni ufarisayo. Ujue mafarisayo na waandishi na wakuu wa dini walikuwa wanajua maandiko, lakini walikuwa hawajui uwezo wa nguvu za Mungu. Yesu akifanya miujiza hadi wanamwambia hii mamlaka umeitoa wapi? Ni nani amekupa? Wakati mamlaka wamepewa na Mungu hata wao wenyewe, lakini hawajui kwa sababu ya udini. Udini umewakalia kila kitu, ishara ya msalaba, kila kitu umefanya hivi na hivi. Msalaba ni Kristo mwenyewe. Ukimbeba Kristo umejitwika msalaba wako na umemfuata. Sema naamini katika miujiza. Sema I believe in miracles. Sema kwa ujasiri, I believe in miracles. Say I believe in miracles. I believe in miracles. Naamini katika miujiza. Naamini katika ishara. Kama wewe huamini, mimi naamini. Naamini katika uponyaji wa kimungu. Naamini katika baraka za Mungu zisizochangamana na huzuni. Naamini katika baraka za Mungu zisizochangamana na majuto. Naamini. Naamini. Naamini ya kuwa Mungu anaweza akanipa muujiza wa furaha isiyotokana na mambo yanayonizunguka, inayotokana na divine grace. Naamini kuwa kuna huo muujiza. Naamini ya kuwa Mungu anaweza kukupa muujiza wa ndoa. Kutembea na wiki nzima, wiki mbili amekaa hapo. Kaenda na ndugu yangu hapa Samuel, nikamwambia nisindikize. Tumepata tenda huko. Nikaenda nikamwombea, nikamwombea yule kijana, nikaondoka. Jana naishi kwa kina Samuel, huyo mtu ameenda hadi kanisani. Jana mpigia, ameenda hadi kwenye zone. Nikampigia simu, nikamwambia unaendeleaje? Akasema pastor, ile ile siku umeondoka, nimepona na ninatembea mwenyewe, na jana nimeenda kwenye ibada ya zoni. I believe that. Yule mtu kweli aliumia goti lake kwa kudondoka kwenye jiwe, na alidondoka vibaya sana. Nakumbuka kuna siku moja alikuja hapa mtoto wa Bibi John, yule ambaye alikuwa amevunjika nyonga. Alikuja na magongo hapa, tukamwombea akaondoka. Alitakiwa operation afanyiwe kwa milioni 20 na ngapi sijui. Tukaomba tukamaliza tukafunga mjadala. Hata mimi nilishasahau. Bibi John anasema hivi, unajua rafiki yako yule sasa hivi anaendesha baskeli na operation madaktari walituambia milioni 20 na tulikuwa hatuna hela, Mungu kashatenda, anaendesha baskeli sasa hivi anaenda anapoenda, anatembea bila magongo, kapona. I believe in miracle. Sema naamini katika muujiza. Mwambie jirani yako naamini katika muujiza. Mwambie mimi naamini katika muujiza. Mwambie jirani yako naamini katika muujiza wa pesa. Miracle money. Hey, hapo sasa ndo kuna matatizo. Hapo mafarisayo wote hawaamini kwa muujiza wa pesa unaweza kukuangukia. Hapo ndo kwenye tatizo. Na hata watu wakisikia hiki kiklipu nitaogopa kutuma, kwa sababu watasema wale wameongezeka watumishi hao. I believe in miracle money kwa sababu mimi mwenyewe imenipata. Miracle money sio lazima itokee kwenye simu yako uone akaunti imeongezeka kama kwangu, lakini inaweza ikawa wewe katika kazi unazofanya unatamani upate hela, alafu ghafla ikatokea tenda usiyokusudia. Hiyo yote ni miracle money. Mungu ametumia nyenzo kupa pesa. Katika msimu mgumu huu wa likizo hapa hapa Ng'ong'ona, unaona wateja ni wa kudunduliza, lakini kuna kitu kitatokea kitakuletea pesa. Hiyo naye ni miracle money. I believe in that. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo habari. Kuna mtu mmoja wakati leo naomba asubuhi, Mungu akaniambia huyu mtu Mungu anaenda kumtendea muujiza. Lakini cha ajabu sijamuona ibadani. Amepishana na gari la mshahara. Lakini kwa neema ya Mungu atapata, kwa sababu Mungu amesema itatokea. Na Mungu akaniambia kitu, akasema ataenda kupata pesa ambayo hajawahi kupata tangu azaliwe. Ataenda kuishika hela yake. Na nikaona akitoa fungu la 10, sio la shilingi 10,000, sio la laki. Na huyo mtu huwezi kumtarajia hapa kanisani. Lakini kwa sababu ya mamlaka alionayo mkamtangazie ya kuwa ni huyo ninayemlenga mimi, ya kuwa Mungu anaenda kumpatia miracle money. Hata hiyo mtashangaa. Sijui itakuwaje, hata mimi nashindwa kwa sababu mwenyewe nimejiuliza, mbona huyu mtu hana kipato kikubwa? Mbona hana miradi? Sasa Mungu akaniambia, sasa wewe umeandaa somo la kuwa Mungu anatenda miujiza. Ndio miujiza itatokea kwa huyo mtu. Na mimi nikategea nimuone hapa nimtangazie hilo neno ili lithibitike kwa haraka, lakini amekosekana. Lakini nitamueleza. Sasa kama Mungu atamtendea huyo, na wewe pia utaambukizwa hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe nenda ukamtangazie dada yako Mapinduzi kule.
Mwambie kwa pastor ameniambia kwa Mungu amemwambia utaenda kushika pesa ambayo hujaishika. Aje tangu azaliwe hajawahi kushika hiyo hela mara moja. Ataenda kuipata. Hadi nikajiuliza, nikajua hata nifanye biashara kubwa, lakini mama Nice sijawahi nifanye biashara kubwa. Lakini Mungu akaonyesha hilo, na nimeona ananiletea na fungu la 10 kubwa, akitoa katika zile milioni kadhaa alizozishika kwa mkono wake. Na mimi nasema hivyo hivyo katika jina la Yesu. Nasema nawe pokea muujiza wa pesa in the name of Jesus. Sema naamini katika miujiza, naamini katika maajabu, naamini katika ishara. Sasa huyo ni ishara ya watu wengi kwenda kubarikiwa. Maanake Mungu anafanya kwa watu usiowazania. Can you imagine? Hata mimi mwenyewe sikutarajia. Ninasema neema ya Mungu iwe juu yako nawe pastor. God will do it. Mungu atafungua malango ambayo hayajawahi kufunguliwa tangu wewe uzaliwe. Na hayo malango yataenda kukupa pesa. That is miracle. Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi daima, na wafalme watakuja na kukuletea utajiri. Wafalme. What do you believe? Tunaamini nini wa Kristo? Tuamini katika ishara na miujiza. Mungu anaweza kupatia muujiza wa ajabu sana. Nasema itakuwa kwako na wewe. Nasema imekuwa kwa Mama Nice na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Nasema itakuwa kwako katika jina la Yesu. Kuna muujiza unaitwa divine escape. Death divine escape. Kwa Mungu atakutendea muujiza wa kuchoropoka kwenye mauti iliyoandaliwa bila kujua. Yesu anasema jamani, mbona alikuja ale afu tumemwekea kile chakula afu ghafla mtoto amekimwaga na kilikuwa na sumu tummalize. Hiyo inaitwa divine escape. Yaani unashangaa tu kuna exit law imetokea, kuna mlango wa kuchoropokea, haujajua ulie, afu baadaye watu wanaanza kusema hivi, unajua walikukusudia baya. Yaani si aliona machale, sio na machale. Hiyo inaitwa miracle of divine escape. Divine escape. Kanisa lazima liamini. Liamini. Achana na kula vitu vya kufisha hadi uzuliwe. Yaani huna haja ya kula vitu vya kufisha. Yaani wewe vitu vya kufisha unapita navyo kushoto. Wamekuandalia wewe unashangaa wanapita mlango mwingine. Wamesema leo atakuja njia hii ndio wanaopita. Hiyo siku unashangaa wamebadilisha njia. Unasema leo najisikia kwenda huku, kumbe huku wamekuwekea mtego. Ninasema kila mtego aliokutegea utawanasa wao katika jina la Yesu. Nasema utawanasa wao katika jina la Yesu. Na nina habari njema kwa habari ya hii familia. Pastor, your enemy is furious. Adui yako amekasirika sana, lakini nataka nikwambie ya kuwa kila kibaya kilichopangwa juu ya mauti ya nyumba yako kimefutwa. Nasema tena kimefutwa. Nasema kimefutwa kwa Esther, kimefutwa kwa Messi, kimefutwa kwa Kifokikwe, kimefutwa kwako, kimefutwa kwa mke wako katika jina la Yesu. Hiyo mauti iliyoandaliwa itampata adui yako aliyokasirika kwa sababu ya maendeleo yako. I speak in the name of Jesus boldness. Hakuna mauti itakayokukabili kabla ya kutimiza siku zako kumaliza hapa duniani. Hallelujah. Hallelujah. You don't know. Hivi vitu huwezi kuvielewa, mimi naelewa. Adui amekusudia mabaya sana juu ya pasta. Na sio leo, sio kwa sababu ya tukio lililopita. Vitu vingi sana vinataka vitokee, lakini nataka nikwambie havitatokea. As long as mimi ni mchungaji wake, nimeweka stop order katika ulimwengu wa roho. Na mashetani mnisikie kutoka Mbeya, mashetani mnisikie kutoka Dodoma, mnaochukizwa na hatua zake, nasema mtamuona akienda mbele na kwenda mbele na hataanguka in the name of Jesus. Hallelujah. Ninakutangazia na wewe, kila mauti iliyoandaliwa juu yako itakupata. Kila mtego uliotegwa kinyume na wewe umeteguliwa katika jina la Yesu. Kila shimo waliokuchimbia watajizika wenyewe katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya ibada kama unaamini. Hallelujah, hallelujah. God will give you a divine escape, divine exit. Kuna kitu kitatokea, watasema tulimpangia mabaya, lakini kwa ajili yamegeuka kuwa mema. Ngoja nikwambie, ndugu zake na Yusufu, Yusufu akawaambia ndugu zake, mlikusudia mabaya, lakini Mungu ameyageuza yale mabaya kuwa mema.
Kila baya ulioandaliwa kwenye biashara, Mungu ataligeuza kuwa jema katika jina la Yesu. Kila baya ulioandaliwa kwenye mahusiano, Mungu ataligeuza kuwa jema katika jina la Yesu. I tell you three things. Ni muujiza uliomfanya Petro aliyekuwa mvuvi wa samaki kuwa mvuvi wa watu. Ni muujiza uliomfanya Yesu Petro atoke kuwa mvuvi wa samaki na kuingia kwenye huduma. Na ni muujiza uliomfanya Petro aliyeacha huduma na kurudi tena kuvua samaki, kumrudisha tena kwenye huduma. Muujiza unaweza kukurejesha tena kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka ukarudi nyuma. It's a miracle. Maana utasema kumbe Mungu bado anatenda, kumbe Mungu bado anafanya. Watu wangapi hapa tunaamini katika miujiza? Nasema watu wangapi hapa tunaamini katika miujiza? Unaamini katika maajabu ya Mungu? Do you believe katika maajabu? Sema nitapokea maajabu yasiyo na hesabu katika maisha yangu. Nitapokea maajabu yasiyo na hesabu katika maisha yangu. Nitapokea maajabu yasiyo na hesabu katika maisha yangu. Simama kwa miguu yako. Sisha. Sisha. Kama wewe ni candidate wa maajabu na miujiza, mwambie jirani yako hongera kwa kuingia kwenye chama cha maajabu na miujiza. Unatenda maajabu, unatenda maajabu,